Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya njema na nakukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyojiri hapa Dar es Salaam, lakini tutaangalia huko mjini Dodoma ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimekutana na wanachama wake katika mkutano mkuu wa 8 wa chama hicho. Mimi ni Amina Chekanaye, ungana nami ili uweze kufahamu ni yapi yaliyojiri. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kudumisha umoja na utulivu ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika chaguzi mbalimbali. Dr. Kikwete amesema hayo mjini Dodoma katika mkutano mkuu wa 8 wa CCM ulioanza Novemba 11 mwaka huu na unategemea kumalizika Novemba 13 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Hakuna sababu ya kuamini kwamba tutashindwa. Hatushindwi. Tunachoahidi tunatimiza, tulichoahidi tumetimiza, na tutakachoahidi tutatimiza. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele, mjidai. Anayewaambieni mtashinda, anawaambia huo ni tamaa ya fisi tu, mkono wa mwanadamu hauanguki. Lakini ni kwa sababu tumefanya mengi. Wakati mwingine unapopata zile taarifa, unapozilinganisha, ndio unapopata faraja. Lakini unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli ametuwezesha kwa kiasi kikubwa sana, kwamba kama sio nguvu yake haya mengi tusingeyaweza, kwa sababu mengi tuyafanya ni ya kusajabisha. Katika kipindi kifupi tumeweza kufanya mambo mengi na mafanikio yamekuwa makubwa kiasi hiki. Lakini bado narudi pale pale, umoja wetu, utulivu wetu ndio utatufikisha tuweze kufanya zaidi. Kwenye jeshi kuna kitu naita echelons za mbele zile za mstari, alafu maana zile ndio F echelons zile, alafu kuna hizi nyingine za nyuma. Sasa nyinyi mlioko kule mbele kwenye mstari wa mapigano, nguvu yenu kubwa sana inategemea hawa walioko nyuma. Hawa walioko nyuma ndio wanawezesheni nyinyi wa mbele kule kwenda kupigana. Sisi wengine wale wakati wote wale tunawaona ndio wale ambao tunashindana nao tu. Maneno yao hayasumbui. Yanayosumbua sana ni yale yanayotoka kwetu kwa wenzetu, kwamba wakati unapotegemea huku sasa ndio utapata nguvu ya kufanya usonge mbele, mara huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, alafu ya uongo mtupu. Hapo sasa ndio panapotupa tabu. Sema sisi tuko mstari wa mbele, tutaendelea kupambana tu. Wale wengine tunawamudu. Watasema, lakini tutawaambia bwana, hiki tumefanya. Hamna mnachokifanya, sasa barabara yako ya Sadala tumekujengea. Hamna mnachokifanya, sasa mbona barabara yako ya Rombo tumejenga. Lakini nyinyi tunachoomba kutoka kwenu nyinyi, tupeni nguvu tu. Na wakati mwingine kutupa nguvu, haya tunayofanya kule ambako yanatendeka kwenu, yasemeeni. Anapita mtu anatamba mle ndani, hawajafanya chochote, lakini anapita kwenye barabara hiyo hiyo ya CCM iliyojengwa na CCM. Wakati mmoja nilikwenda Urambo, nani Sikonge, kuna kijiji moja kinaitwa Tulo nadhani. Nilikwenda pale, nazungumza pale, anasema alipita bwana mkubwa mmoja pale, anasema hawajafanya chochote, lakini bwana mkubwa yule bango lake la kuomba urais liko kwenye nguzo ya umeme tuliojenga sisi. Nikamwambia akija mkumbusheni kwamba kama tusingejenga sisi mradi wa umeme huu, yeye angekosa mahali pa kuweka bango. Sasa vitu kama hivyo viko pale, mnaviona wenyewe, lakini na nyinyi mnaingia kuamini kwamba kweli hakuna kilichofanyika. Hapa ndio panapotupa sisi tabu, wenzenu tulioko mstari wa mbele.
Endeleeni kukisemea chama chetu, endeleeni kuyasemea yale mema ambayo serikali yetu inafanya. Hawa hawawezi kupata nguvu. Nguvu wanaipata pale anaposema uongo na nyie mmenyamaza. Sasa jana, maana tukisema sisi mnaweza kusema kwamba labda tunawaonea. Jana sikasema Shibuda wa Chadema amewakumbushia, nasema nyinyi ni chama kikubwa. Amesema jamani, hakuna nchi haina chama kinaweza kuongoza nchi kwa uhakika isipokuwa CCM. Anasema lakini mbona hamsemi? Anasema sisi tunafanya mikutano, mbona nyinyi hamfanyi? Wao wakifanya mikutano watasema uongo tu. Sasa kama wewe unaamini kweli hakuna CCM ilichokifanya, kama wananchi ataamini atawaamini tu. Sasa unatakiwa wewe mwenyewe uambie huyo alipokuja hapa Geita kapita barabara ya lami ilikuwepo? Haikuwepo. Sasa kajenga yeye. Sasa haya ndio lazima tuende tukaseme. Tusimame jitahidi wewe kueleza haya. Hakuna tulichosema kipi ambacho huko hakipo. Maana kila tunachokifanya hakuna mahali panapoitwa taifa ambapo tunajenga sisi barabara, tunajenga mradi wa maji, tunajenga shule. Kila kitu kinatengenezwa, kinajengwa huko kwenye wilaya. Lakini kule kunakojengwa kule unaposikia kuko kimya, ndio nachosema kwamba jamani, sisi huku tulio kwenye mstari wa mbele huku, hapo ndio mnapotupa unyonge.
Watanzania wametakiwa kufuata ushauri unaotolewa na tahadhari zinazotolewa na wataalamu wa afya ili kuepuka na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Bwana Peniel Lyimo wakati wa mkutano wa wadau mbalimbali unaojadili mapitio na mikakati ya kupambana na virusi vya ukimwi. Bwana Lyimo amesema maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sasa yamepungua, huku akiwataka vijana kufuata ushauri na saa kwa kuwa wao ndio tegemezi katika taifa hili. Zaidi Peniel Lyimo anazungumza.
Ni kikao cha kawaida ambacho tunafanya mapitio ya mipango na mikakati yetu ya kupambana na tatizo la ukimwi. Na hapa tumefikia ni ile hatua ya mwisho ya juu kwa maana ya ushirikishaji wa wadau baada ya kufanyika mkutano kama huu kwenye ngazi ya wataalamu. Kwa hiyo hapo kwa kweli tunakuja kupokea ile taarifa ambayo inatoka kwa wataalamu ambayo imeangalia tathmini tangu tulipofanya miaka miwili iliyopita, ni mambo gani tuliyokubaliana, ni yapi tumeweza kuyatekeleza, ni yapi tumekuwa na changamoto, ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza sasa tukajipanga vizuri zaidi katika kutekeleza mkakati ambao utafuata. Kwa hiyo kwa ujumla ndio madhumuni ya mkutano wetu wa leo, na kama ilivyo kawaida tunashirikishana wadau wote, upande wa sekta ya umma, sekta ya binafsi, wadau wetu wa maendeleo, mashirika ya kidini, vyombo vya habari kama nyie, muhimu sana kwa kueleza. Lakini vile vile kuna wale wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kuna mashirika mbalimbali ambayo yanafanya kazi nzuri tu na nyingi za kuwasaidia wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, pamoja na kusaidia kuhamasisha na kuhamasisha. Kwa kweli sana sana tunawategemea sana nyie vyombo vya habari. Ujumbe wangu kwa wananchi kwa ujumla kwa kweli ni kwamba tuendelee kuzingatia kwa umakini kabisa ushauri na tahadhari tunayopewa ya kuepukana na kuambukizwa kwa virusi vya ukimwi. Hilo bado ni jambo la msingi. Pamoja na kwamba tumepiga hatua, mikakati tuliyoitekeleza tumeshaanza kuona kwamba uambukizaji mpya umepungua, lakini tatizo la ukimwi bado ni kubwa. Na namna ya kukabiliana nalo ni kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya, kwa sababu yale ambayo tayari yapo inabidi tuyahudumie. Na gharama ya kuhudumia wananchi ambao tayari wameshapata madhara ya ukimwi, wameshaambukizwa, kama mnavyojua gharama ni kubwa. Kwa hiyo ili hii gharama ya kuwahudumia hawa ambao tayari wameshaathirika na tunajua madhara yake katika utendaji kazi kwa maana ya tija na kadhalika, ni muhimu sana tukahakikisha kwamba maambukizi mapya yanapungua sana, au ikiwezekana Yanaepukika kabisa. Kwa hiyo kwa kweli mimi huo ndio kwa ujumbe wangu mkubwa kabisa, kwamba kila mmoja azingatie ushauri na tahadhari anayopewa kuhakikisha kwamba tunaepuka maambukizi mapya. Na ningependa sana kuelekeza wito wangu huu na ushauri kwa vijana. Vijana ni muhimu sana katika kupambana na maambukizi mapya.